Venezuela wanasema kitendo cha Marekani kuzuia meli yao, sawa bwana.
Mm.
Hapo kuna mambo mawili mchungu. Kuna ishu ya mafuta, sawa bwana, kupigwa bani kule, alafu kuna ishu ya meli.
Mm. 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 Mm.
Anasema ishu ya kuzuia meli yao kutachochea vita kwa kiasi kikubwa sana. Na Venezuela wanasema muda wote kinaweza kukanuka. Yaani muda wote ule. Nimeshtuka. Kasema jamaa.
Unajiamini nini?
Moja kitu nilijiuliza hicho. Jamaa jamani nini?
Na hapo kumbuka unamwambia Marekani hapo.
Sawa bwana.
Na unamwambia Trump.
Unamwambia Marekani mzee mwenzangu. Trump yani jamaa anasema sawa bwana, jamaa anasemaje unajua? Kwapi? Jamaa anasema bwana, yani hivyo wanavyofanya ni vitisho vya kufanyaje?
Vya kuingilia vita na kuingia uhuru wetu.
Vya kuchochea vita. Wanaingilia uhuru wao kwa muda wote.
Kitawaka.
Yaani muda wote. Rais wa Marekani wakati yeye ameamuru kuweka vizuizi hivyo kamili na cha ujumla kule Maduro kule.
Mm.
Sawa bwana.
Mm.
Anasema mbwai iwe mbwai.
Why?
Rais wa Venezuela Nicolas Maduro.
Yes, kwanza ni kwamba unajua Trump anaamini Nicolas Maduro ni mtu ambaye alishinda kwa ujanja ujanja kwa uchaguzi wake. Lakini vile Wamarekani wamekuwa hawafaidiki na mafuta ya Venezuela. Unajua Venezuela ni taifa ambalo ina hifadhi kubwa mafuta duniani, lakini Wamarekani hawanufaiki. Na kuna dhana ya kimkakati inaitwa Pax Americana. Ni dhana ambayo inasema hivi, mahali popote kwenye utajiri wa mafuta na dhahabu, Wamarekani lazima tuweze kufaidika kwanza.
Mahali kokote.
Mahali popote ambapo kuna mafuta na dhahabu, Wamarekani lazima tuweze kufaidika kwanza. Moja masa ya kijeopolitiki ya Marekani ni usalama, uchumi, balance of power. Na utajiri upo wapi? Kwa hiyo wanaamini uranium, madini, mafuta ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo kama hawayapati, utapigwa, uweze wakakung'oa, wakatengeneza vibaraka au propaganda. Kwa hiyo vita ambayo sasa hivi anaingia nayo Nicolas Maduro ni vita ambayo kimsingi watu wanapambana kuhusu mafuta. Na hebu angalia, na hii Trump naye anaonyesha wazi kabisa kwamba anachotaka yeye ni mafuta. Unajua sasa hivi Bwana Rupokela, kuna tunaishi kwenye dunia ambayo yani ni ya ukweli na uwazi. Yaani kwa mfano anachoambiwa Ukraine, bwana sikiliza, sisi tunataka eneo lako hilo.
Unaambiwa direct yani, watu wasubiri.
Direct kabisa. Anachoambiwa Taiwan, sikiliza, wewe huwezi kuwa huru, tunataka hayo maeneo yako. Anachofanya leo hii kwa mfano Israeli, kwamba wewe Palestina hapa huwezi kuwa katika hii nchi.
Nchi.
Trump anawaambia Afrika, sikilizeni, kaeni huko nini kwenu, msije huku kwetu.
Kwenu.
Trump anawaambia Maduro, sikiliza, sisi tunataka mafuta. Na tunapozungumzia leo hii hapa kuna madege na wanajeshi zaidi ya 30 wapo kwenye pwani ya Venezuela.
Lakini kwa kauli ya Nicolas Maduro, ana msuli wa kusimama kidete.
Mm. Mm. Maduro anawategemea China, anawategemea Urusi, anawategemea Iran. Hawa ndio mataifa ambao watakumpa backup Nicolas Maduro.
Maduro.
Sasa tangia hii kasheshe ianze kama wiki tatu, China hawajatoa kauli yoyote. Wametulia kimya.
Wametulia kimya, wamenyuti.
Yes. Urusi hawajatoa kauli yoyote.
Wamenyuti.
Urusi waweza kuelewa kwamba wanavita Ukraine. Kwa hiyo hawezi kutapanya silaha zao maeneo mbalimbali.
Kusema bwana mengine.
China silaha yake yeye anaamini katika kupata faida za kiuchumi kuliko kutumia vita. Kwa hiyo kama Maduro akiacha peke yake, China asipoingilia na Urusi, anaweza akapigwa kesho asubuhi.
Hatoboi. Maduro kama akisimama mwenyewe hatoboi.
Hawezi kutoboa kabisa.
Bwana, kwa wale ambao huwa wana ndoto ya kwenda Marekani huko na maeneo mengineyo, wakisema kwamba wataenda watapata mahusiano huko, sawa bwana, ya ndoa au kutafuta wachumba na kisha baadaye kubaki huko, kuna taarifa zenu.
Mm. Mm. Tafuta wachumba.
Sasa ukiwachilia mazuio yale ambayo naye kwa bara la Afrika na vitu kama hivyo, jamaa mmoja kutoka Ghana yeye anakabiliwa na kesi pale Marekani baada ya kuonekana kuwalaghai wanawake tena vibibi vizee ili kujipatia fedha.
Mm. Mm. Mm.
Huyu jamaa kutoka Ghana yeye alikuchukua mfanya ni kulaghai kwa njia fulani kama mapenzi hivi ili alafu sasa mbani mabibi kaka
Kama nawapenda wabibi. Mabibi. Alafu unajua wabibi kule washaika hifadhi zao kubwa za pesa.
wana pesa za kutosha.
Wana mahela kibao.
Kuna jamaa mmoja kwa anasema Zanzibar, bwana mimi hata nikipata bibi wa Kimarekani
Sasa bibi na bilioni 3, bilioni 3 benki kaka.
katika hali ambayo haikutegemewa.
Mm.
Tuimalizie hii tondoke zetu.
Mm.
Haihitaji uchambuzi. Nimeona rafiki yangu mfalme kutoka Eswatini kule mtaalam Mwenye nani za kutosha, mzee wa kuchagua.
Mm. Ndio.
Amempa uraia bana.
Mm.
Nani nitaka kusema rafiki yake Joseph Kabila.
Of course huyu nani? Joseph Kabila.
Nitaka kusema rafiki yake kuwa raia sasa wa Eswatini.
Wa Eswatini.
Pasipo hata kufuata taratibu wala nini. Mimi wakati naiona taarifa jana akasema inawezekana wakati jamaa yuko kwenye madaraka walikuwa marafiki na nini vitu kama hivyo.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Kwa sasa bwana rafiki yangu nikwambie tu kwa ujue, Mfalme Mswati, King Mswati, ambaye ukimtaja wengine wanafahamu kama mtaalamu wa nini?
Eh. Mtaalamu wa kupata watoto wazuri.
Kupata watoto wazuri, kuwa na wanawake, kuwa na wanawake wengi pia.
Binti Vigoli. Eh,
Ongoza ujamaa.
sana sana sana.
Ingawaje hajamfikia mmoja ya mwanamuziki kutoka Kongo.
Eh,
Alikuwa ameoa bendi nzima. Yaani bendi ile wale wote wale walikuwa wake zake.
eh, mm,
Anayemjua nitajie, lakini alipiga bendi nzima. Mshikaji akisafiri kwenda France, wewe jua kuna wake zake.
mm,
Sasa bwana King Mswati bwana, yeye akiwa na mamlaka yake kamili, inadaiwa na kusemekana kwamba amempa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Joseph Kabila uraia wa Eswatini bila kufuata sheria ya uraia.
mm,
Sawa bana, Ehe.
mm.
Sasa kuwa raia wa Eswatini bwana rasmi, na hii ni kulingana na uchunguzi ambao umefanywa na moja ya gazeti huko Switzerland na kusema kwamba jamaa kapewa tayari uraia wa kule. Kumbuka huyu mshikaji alikuwa anakabiliwa na mwisho wa siku katolewa, anatakiwa kufanya nini?
Na kesi. Mm, mm.
Kunyongwa.
Kabisa. Mm.
Lakini jamaa King katulia
Na moja ya kesi yake anashutumiwa akiwaunga waasi wa M23 na kuweza kuiangusha serikali ya Felix Tshisekedi.
na kuchochea zile
Mm.
Tshisekedi anataka kuiangusha sasa. Lakini wakati fulani hivi akasema basi mimi nakuja na kitu kinaitwa Kongo moja, sijui kawa nakumbuka, lakini mwisho wa siku ikawa kimya na hatimaye yanaibuka hayo ya kuibuka bwana.
Mm. Mm.
Hiyo nimekupitisha tu uifahamu kwamba bwana King ameangalia akasucha akaona bwana, hebu ngoja aone namna ya kumtunuku mzee mwenzie huyo katika upande mzima wa uraia.
Mm.
Bwana, tuwenzetu Marekani pale.